Nani?
Rachel Faustino.
Okay.
Samani kwanza kanisa, naomba niulize kidogo. Wale ambao ndo kwa mara yenu ya kwanza ndo mmemjua Mungu na kuokoka, samani naombeni mnyoshe mkono, nina sababu yangu. Kuna wale ambao waliwahi kuokoka na baadaye wakaanguka wakamsahau Mungu wao. Sasa mimi nasemea kwa wale ambao ndo mara ya kwanza kabisa umeokoka, hujawahi tena kuanguka, naomba unyooshe mkono. Amina. Ninasema hivi kwa sababu mimi nimepitia changamoto nyingi sana, lakini nitaongea kwa ufupi.
Sawa.
Nimepitia changamoto toka mwaka 2006 nikiwa bado ni binti mdogo ambaye sijajua maisha. Lakini katika kupitia changamoto zile nilikuwa sijui kusali wala kuomba, bali nilibatizwa kanisa la Roma ni Katoliki.
Usitaje kanisa la watu. Ulipitia changamoto gani? Hebu tupe.
Changamoto nilizozipitia, nilikuwa naishi na mamangu wa kambo, ila nilikuwa ni mtu mwenye bahati kubwa sana ambayo Mungu alinijalia, kwa sababu nilikuwa nikisimama hata kwenye biashara ya mtu naiuza kwa haraka sana. Kwa hiyo kile kitendo kilimkwaza sana mama yangu. Siku moja akaniambia, Rachel, hapo ulipo unategemea utakapokuwa mwanamke unayestahili kuolewa utaolewa? Nikamwambia kwamba sheria inavyosema mimi ni mtoto wa kike, nahitaji siku moja niolewe na niitwe mke wa mtu. Katika maisha yako mpaka unaingia kaburini utaisahau ndoa, utaisikia kwa wenzio. Mimi sikujua kama alikuwa na nia mbaya, na nilikuwa sijajua kama yule mama ni mshirikina. Nilijua anaongea tu kwa roho ya kawaida. Tukaendelea na maisha. Akaja akaniuliza swali lingine, hivi ikitokea watu wakakuchukia tu bila sababu, unamsalimia mtu anakutukana, kila mtu anakuchukia hadi ndugu zako, utachukua maamuzi gani? Jibu nililomwambia, nilimwambia ikitokea hivyo basi mimi nitajiua. Akafurahi sana. Hayo ninayoyasema yalitokea. Akaja akaniuliza tena swali, hivi ikitokea ukasikia tu watu wanasema kwamba Rachel ni mchawi sana, akikutana na mwanaume anabadilika anakuwa paka, utafanyaje? Nikamwambia kwamba ni vitu ambavyo sijawahi kuvifanya na mimi sio mchawi, kwa hiyo siwezi jua kwamba nitalichukua vipi. Wapendwa, yale aliyokuwa anayasema mama yangu ndiyo niliyoyapitia. Ghafla nilishtukia mimi naanza kuitwa mchawi nikiwa niko shule. Naitwa kwamba mimi nabadilika na kuwa paka, sijui kupaa, sijui mchawi anafanyeje. Nilichukiwa mpaka na walimu, nilichukiwa na kila mtu, nilichukiwa mpaka na babangu mzazi. Nikikutana na mtu nikimsalimia ananitukana nusu ya kuniangu. Kuna mtu akaja pale, alikuwa ni mganga. Ndo mara yangu ya kwanza napelekwa kwa mganga. Yule mganga ananiambia, mbona wewe ni binti mzuri sana, lakini kwa nini umevishwa kitu kama hiki? Nikamwambia mimi sijui. Basi yule baba akapiga ramli, akaongea mambo mengi aliyoyaongea ni kweli yaliyokuwa yanatendeka nyumbani. Yule baba akanitibu, akanipa ilizi, akaniambia kwamba hii ndiyo itakayokuwa kinga yako. Ilizi kweli nilipokea, lakini baadaye nikatafakari, mbona mimi bado ni msichana mdogo sana, nawezaje kutembea na ilizi? Nilipofika nyumbani, ile nimefika nimekaa wiki moja, mimi nikapata mchumba, akaja kuchumbia. Alipokuja nikamwambia kama kweli uko tayari kunioa, naomba ukaongee na mzazi wangu. Yule mwanaume kweli alikuwa na nia, alienda mpaka kwa baba yangu, wakaongea, wakakubaliana, nikatolewa nusu ya, yani kishika uchumba. Mahali ikawa bado, wakaanza kupanga process. Lakini yule mama alikuwa amesafiri. Aliposikia kile kitu, yule mama alifunga safari na kurudi. Na aliporudi akasema sitokubali huyu binti aolewe. Kwanza ana kitu kikubwa sana, atakuja kuokoa familia yake. Mimi sitokubali mpaka nakufa. Kweli ule uchumba ulikufa. Yule mwanaume akaniambia, Rachel, mimi kila nikikuona nakuchukia sana. Kuna muda nakupenda, nikikuona ni binti mstaarabu, mwenye huruma, huna skendo chafu, lakini kuna muda roho inanituma nikuchukie. Sikuweza kuolewa, wapendwa. Nikaendelea na maisha. Sasa nilipoendelea na maisha, nikaja nikampata rafiki yangu mmoja aliyenishauri kunipeleka kwenye kanisa la Kilokole. Nilipofika katika lile kanisa, nikaanza kuombewa. Nikaombewa, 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 nikakaa sawa. Nikampenda kweli Yesu. Nilikuwa nasali sana. Wapendwa, mimi nilikuwa natokewa na miujiza ya kila aina naishuhudia.
Mpaka yale maono ya live nilikuwa nayaona. Lakini baada ya hapo nimekaa, baadaye mimi niliteleza nikaanguka.
Ukiwa wapi hapo?
Nikiwa nipo Mwanza Ukerewe.
Okay. Okay.
Baada ya kuanguka nilishindwa tena kuinuka kusema kwamba nimrudie Mungu. Lakini siku moja nikiwa nimekaa, siku moja yani nikiwa nimelala kwenye njozi nilitokewa na ndoto, nikasikia kama ni majini ananiambia umemwacha Mungu wako. Ipo siku tutarudi, na tukirudi tutarudi kwa kasi kubwa sana. Na hapo tutakaporudi utasikia upepo utavuma majira ya jioni, utahisi baridi kali, kichwa chako kitagonga sana upande wa kisogoni, ujue tumerudi. Nilipotezea ile ndoto, niseme na utoto ulikuwa bado umoumo kidogo, nikawa nimepotezea ile ndoto, sikuifuatilia sana. Kweli siku moja ilitokea hiyo hali, ghafla mwili wangu ukawa mzito, ndipo matatizo yalipoanza sasa, yakaja kwa kasi sana. Yaani sikuweza tena kusema nimtafute Mungu, bali nilizunguka kwa waganga wapendwa, nimetupa ni mamilioni ya pesa, sio kwamba laki. Naenda sehemu mganga ananiambia toa 500,000 na kutibu. Mimi 500,000 kwangu nilikuwa naona sio kitu. Natoa ile 500,000 natibiwa, lakini siponi. Na ninapolala usiku naota kama malaika ananiambia hautopona hata uende kwa mganga gani. Nimeendelea kuzunguka waganga na waganga mpaka yule mganga ambaye anajulikana kwamba ndo mkuu wa waganga. Ila tukienda hata kama tuko watu watano au watatu, wenzangu wanapona, lakini mimi sikuwahi kupona. Tatizo linabaki liko pale pale. Nimezunguka sana mpaka nikafikia hatua ya kutaka kujiua. Akatokea kaka mmoja akanikuta niko mlimani. Mimi nataka nijiue, najiona mimi sio kitu mbele ya hii dunia. Najiona mimi ni mwanamke gani ambaye najikuta natembea hivi, natukanwa, nasemwa vibaya, yani naonekana ni mwanamke malaya, lakini nasema Mungu, mbona mimi sifanyi hizi tabia? Lakini kwa nini mimi nakutana na haya? Nikajifikiria kujiua, lakini nakumbuka tena tayari nina watoto wawili. Naangalia watoto wangu bado ni wadogo sana. Yule kaka alipofika akaniuliza una shida gani? Aishaniona na kitu nilichokuwa nacho. Ikabidi nilie, nikamuelezea. Yule kaka akanishauri, akanielezea kuhusu habari za Mungu, akaniambia ondoka dada, usifanye hichi kitu, pengine Mungu ana kusudi kubwa na wewe. Nikaondoka, nikajipa imani, nikarudi nyumbani, maisha yakaendelea. Lakini maisha yakiendelea hivyo, niseme katika mzazi wangu, mzazi mwenzangu niliyezaa naye, pale ndipo tatizo lilipokuwa linatokea. Mimi nikilala usiku, mwenzangu anashtuka usiku wa manane, anakuta mimi ni mnyama, sio binadamu. Yule mwanaume anapiga kelele usiku, nikishtuka ananiona nakuwa mtu wa kawaida. Namuuliza kwani una shida gani? Ananiambia hapana, kuna kitu nimekiona. Yule mwanaume alishindwa kunioa, alihisi mimi ni mchawi. Ikabidi niachane na yule mwanaume, lakini moyo wangu ulikuwa unaumia na sijui naenda kulilia wapi. Mimi nilikuwa nalia ndani, sijui hata kwenda kanisani. Nimetoka kote huko nikasema sasa ngoja nikaanze maisha Dar mapya. Nimekuja Dar, nimepitia changamoto nyingi wapendwa. Nimelala nje, yani sio ndani, hii ni nyumba, wapangaji wote wako ndani. Nilipokuwa nimefikia, nilivyokuwa nafanyiwa, nilikuwa nalala nje wapendwa. Lakini nikamwomba Mungu kwa sababu ninahitaji ndoto zangu zitimie.
Mwaka gani?
Ilikuwa ni 2018 mwezi wa 9.
Okay. Okay.
Nilikaa pale nalala nje, lakini baada ya miezi 4 nilienda kupanga chumba, nikaanzia mkeka, maisha yangu yakaendelea hivyo, lakini ni maisha ya shida, nahangaika hivyo hivyo, nahangaika na waganga. Kila ninaposikia kuna mganga mimi naenda, nimo tu. Naambiwa hapa toa 700,000, mimi natoa. Hapa toa 300,000, mimi natoa, lakini bado siponi. Nimeendelea na matatizo vile vile. Ninachomshukuru Mungu, naweza nikasema kwamba kupitia historia ya mtumishi Pastor Philipo ndiyo iliyoniokoa mimi. Baada ya kusikiliza ile historia, yani nikawa najiweka bize kuisikiliza. Muda unapofika mimi tayari nawasha redio naisikiliza. Ile historia ilinipa moyo, nikasema kama huyu mtumishi kapitia hizi changamoto, mimi ni nani nisiweze kuokoka? Nikamrudia Mungu. Ndipo pale nilipochukua namba zake,
Ongeza tena makofi kwa Yesu.
Lakini nilipochukua zile namba, nilimtafuta, nilimtumia message, nilikuwa nampigia sana apokee, lakini hatimaye alipokea.
Yeah.
Nikajitambulisha, akanikaribisha. Lakini ilikuwa ni ngumu wapendwa mimi kuja kanisani. Ikifika Jumapili mimi napata usingizi mzito, nalala, nachoka. Ikifika saa 3 naamka. Na hapo maisha yangu nikahamishia kwenye pombe wapendwa.
Nashika pesa hata 150,000, nakusanya rafiki zangu, tunaenda baa, tunakunywa kuanzia saa 2 mpaka saa 12 asubuhi.
Ulikuwa unapiga kinywaji gani?
Nilikuwa nakunywa Castle Lite, ni pombe nyingi nyingi tu, ila vitu vile vile vya basi.
Ila sasa hivi anywi. Kwa hiyo sio sasa hivi anywi, endelea.
Baada ya kuendelea vile, mchungaji akawa ananisisitiza sana. Nilikuwa naziweka status zangu, mchungaji anaziona, ananishauri, Recho, acha kunywa pombe. Namwambia nitaacha mchungaji, nitaacha, lakini mimi nimo kwenye pombe. Tukikaa hata kama ni wiki mbili tena tunapeana zamu. Kama ni zamu yangu imeisha, zamu ya mwenzangu lazima atoe pesa twende tukalewe. Ndio tulichokuwa tunakifanya. Lakini siku moja nikiwa bado niko hivyo hivyo najivuta najivuta, nikaja nimeenda kazini asubuhi. Baada ya kuingia kazini ilikuwa saa 2 asubuhi. Mimi nilianguka chooni wapendwa. Nilipodondoka chooni nikajiuliza sana. Huwa nasikia watu wanaoanguka chooni wana stroke, wengine wanakufa pale pale, lakini mimi niliinuka nikiwa mzima. Ila sasa kazi yake nilikuja kuipata saa 10 jioni. Niliumwa sana. Hali ikawa tete. Nikaogopa kumwambia mama yangu, kumpigia simu kwa sababu najua mama ana pressure. Na muda huo mama pia alikuwa anaumwa, hali yake sio nzuri. Nilikaa na ile kitu mwenyewe moyoni. Nikawa nahangaika, nikachukua, kulikuwa na dawa nimetoka nazo nyumbani, nikafusha zile dawa, lakini ile hali haikuachia. Ikabidi nimshirikishe mchungaji. Tena hapo namwambia niombee nikiwa kule kule. Mchungaji akasema siwezi kukuombea ukiwa huko, naomba upande gari Jumapili uje. Nikamwambia naomba unielekeze. Akaniambia kwa sababu nishakuelekeza sana lakini hutaki. Naomba siku utakapopanda gari, ukishaniambia umepanda gari nitakupa maelekezo. Kweli mimi nikafanya vile. Nilipofanya hivyo, siku ya kwanza mimi nafika hapa, nahisi nilianguka kama mara 3. Lakini mchungaji aliponiombea nikiwa nimelala mahala hapo, kitu ambacho nilikiona, na sikumwambia mchungaji naomba leo ndo nikiseme. Baada ya kunigusa macho yangu akaniombea, kuna kitu nilikiona mimi kimetoka kwenye mwili wangu kwa kasi kubwa, tena kilipita maeneo haya, kikaondoka kile kitu pale pale, mimi nikawa mzima, sikuumwa tena. Ndipo chanzo cha kuanza kusali. Lakini kabla ya hapo, kwamba kuna kitu nimekiruka kidogo, nilitupiwa jini wapendwa, jini lile jini kweli. Hapa niliposimama hivi, mimi nilikuwa nachafuka kila wakati. Mengine hayastahili kuongea, maana pengine kuna watoto na watu wazima, lakini watu wazima najua mtakuwa mnaelewa. Mimi nimepitia changamoto, yani hata kama natembea kile kitu kinanitokea. Na usiku inatokea muda mwingine mimi napata wachumba wanakuja kunichumbia. Usiku unaota anatokea mwanaume, fanya hii kazi kuzuia mpaka utakapokufa. Naanza kupambana na yule mtu usiku, nahangaika naye. Mara naota nakumbwa na vinyonga vinanifuata mpaka kitandani, vipepeo. Asubuhi ukiamka unakutana na kipepeo kinakudandia usoni. Naota nyoka wananifukuza, zinapita siku mbili nyoka anakuja, na mazingira ninayoishi mimi hayana uchafu kusema kuna majani, lakini cha ajabu nyoka yule unayemuota nyoka huyo anakuja. Nashika fimbo nitake kumuua, nashindwa, mkono wangu unaishiwa nguvu. Na mimi kufika katika hili kanisa nilianza kuoneshwa huyu mtumishi, ilikuwa ni mwaka 2021. Nakimbia nahangaika, naoneshwa mchungaji atakayekuja kukuombea, tena najikuta yuko mlangoni kama pale. Nafika nasimama, ananiwekea mkono, nasikia sauti juu mbinguni inaniambia huyo ndiye atakayekuponya. Sasa nikawa namuomba Mungu, Mungu, huyu mchungaji nitampata wapi na nitamjuaje kama ndo yeye atakayenisaidia? Nikapata wachungaji wengine, sitotaja majina. Ile napanga kupelekwa huko, namshukuru Mungu, usiku naoneshwa, nasikia sauti ya Mungu inaniambia, ole wako usubutu kuingiza huo mguu wako ndani ya hilo kanisa, na utakuwa miongoni mwa wale walioingia mle. Alafu mimi nikauliza sababu ni nini? Akaniambia tazama hapo chini kuna shilingi, ukishashika hiyo shilingi angalia mlango wa kanisa ulivyo. Nikagusa ile shilingi, nikajikuta nashangaa kwenye ule mlango wa kanisa kuna bonge la mnyama, alafu maandishi yameandikwa kinyume. Ile sauti ikaniambia ondoka haraka sana urudi nyumbani. Nilirudi nyumbani, waliopanga kunipeleka nikawadanganya, jamani nimeshikwa tumbo la kuharisha. Nikatoka hapo nikapelekwa kanisa lingine la mafuta na maji, twende ukaombewe huku utapona. Nikawa nakataa navutana, hatimaye wale wakanishinda nguvu, nikaenda. Asubuhi nikapiga magoti nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu naomba unisamehe, hizi zote ni shida unazoniona nahangaika nazo. Ikabidi nitupe vile vitu, lakini nikawa nasema Mungu, sasa naenda mganga wa mwisho, huyu akinitibu nikipona tu naenda kutoa sadaka ya pesa. Naenda lakini siponi.
Nimechinja mpaka mbuzi, nimenyweshwa damu za mbuzi, damu za kuku, unahangaika nazo. Usiku wa manane mimi napelekwa makaburini kwenye vichuguu, lakini hakuna chochote kilichotokea wapendwa.
Unapelekwa na waganga.
Nilikuwa napelekwa na waganga na nimenusurika mimi kubakwa na waganga usiku. Nakimbia mbio.
Asante.
Lakini baada ya kusema kwamba sasa nimekata tamaa, haya ile sasa njozi ndo zinaanza kunitokea kuja hapa. Mimi nilioneshwa hata ile kanisa kabla sijaliona YouTube, lakini nilioneshwa njozi huwa zinatokea kinyume. Mimi nilioneshwa nakimbizwa na nikakimbia. Dakika za mwisho nikafika kwenye kanisa, mazingira haya, ila lile kanisa nikakuta limejengewa mbao juu mpaka chini. Natafuta mlango niingie. Pale pale alinitokea yule, sijui niseme ni malaika, hata sielewi. Macho yake yalikuwa yanatoa mionzi, alafu alikuwa amevaa nguo nyeupe, ana wewe utaponywa na Mungu na utaponywa kwa imani yako tu. Yule mtu akapaa akapotelea kwenye mawingu, nikashtuka.
Aha.
Lakini tangu nilipokuja kuanza hapa, ile nimeanza kuombewa, nilijiona nimekaa sawa. Lakini wapendwa, baadaye ile hali ikarudi. Kumbe ile hali kurudi, Mungu alikuwa ananipima imani. Mwenzenu si nikaenda kwa shehe, kimya kimya, shehe kanipa mafuta, shehe kanipa dawa, nenda katumie hizi. Nikaanza kutumia zile dawa, nikaona ile hali imekata, nikaona kumbe bora kwa shehe. Nikapanga kwenda kusomewa dua. Hapo tena nakuwa nafikiria hivi kweli niende kule kanisani.
Kisomo shingapi?
Nilitumia 25,000 na akaniambia sasa nilipokuja kushtuka, aliniambia kisomo inatakiwa nisomee usiku kucha, tuko wawili tu chumbani.
Na
Nilishtuka sana. Sijaenda. Ila nilipokuwa nazidi kutumia yale mafuta, siku moja nimeshika yale mafuta natumia, nikajikuta yananiponyoka zaidi ya mara tatu. Nashika ile dawa nikisema nianze kufusha, dawa inaniponyoka mara tatu. Nikaachana nayo. Na nikaja kuota kuna mdada mmoja siku moja alitoa shukrani hapa. Yule dada sasa baada ya kuota vile, baada ya kuniponyoka vile vitu, mimi niliota na kuja huku kanisani. Ile nilivyokuja nikakuta nachelewa, watu ndo wanatoka. Nikamkuta yule dada yuko kwenye furaha kubwa sana. Nikasikia sauti ya Mungu inaniambia utachelewa sana kuona ufalme wa mbingu. Lakini baada ya wiki mbili niko hapa, nilishangaa kuona yule dada amesimama hapa anamshukuru Mungu kwamba shida yake imeisha, na ndiye niliyemuota huyo dada. Sema nahisi hayupo hapa. Kuna dada mmoja hivi siku moja alisimama hapa, mtumishi.
Semaje?
Alisema kwamba anashukuru tatizo alilokuwa nalo limemchukua kama miezi 6 hivi au miezi kadhaa, lakini anamshukuru Mungu lile tatizo limeisha. Alikuja hapa mbele hapa na ndiye niliyemuota. Yani baada ya kumuota ndo akaja kuongea hapa madhabahuni. Basi toka pale nikasema hapana, ngoja niendelee tu kumsifu Mungu, nikae na Mungu. Ile hali iliyokuwa inaendelea kutoka. Sasa nilichokifanya mimi, Biblia sina, lakini mimi nilikuwa naomba kwa imani. Mimi nilikuwa natumia kifungu cha Paulo na Sila. Namuomba Mungu kama alivyowafungua wale gerezani kwa mkono wake, basi na mimi akaniponye. Na hapo nimetubu, nimemwambia Mungu, siku ukiona mguu wangu umeenda tena sehemu yoyote kwa mganga, naomba unizuru kwa vyovyote, maana sasa nimechoka, bora nikulilie wewe tu.
Aha.
Nimeomba sana kutumia sala mtu wa Ibrahimu, nimeomba kutumia Ayubu alivyopitia changamoto na yale malazi, madonda nini. Nikasema Mungu, kama wale walikuwa ni watu wako na uliwaombea na wakaweza kupona kwa mkono wako, mimi ni nani nisipone Mungu? Nami nipo miongoni mwao na mimi ni zamu yangu sasa, kaniguse uniponye Bwana. Ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, ukweli ile hali ya kuwa natokewa na mwanaume usiku najikuta naye tendo la ndoa, hiyo hali ilikata, hali ya kuchafuliwa ilikata.
Ongeza makofi tena kwa Yesu. Hallelujah.
Na hiyo hali ilipokata, tayari nilishamweleza mchungaji, akaniambia natakiwa nilete dhabihu. Nikasema sawa, nitakapopata, kwa sababu kweli hata huko nilikuwa naenda natupa pesa, nikaleta pesa ya dhabihu.
Hapo umeshatoa shilingi
La mwisho mtumishi, unaona kwenda kushinda haya ambayo nilikuwa nayo. Ulipopanga haya maombi ya kufunga, mimi ghafla niliumwa wapendwa.
Aha.
Yaani nalala niko wa moto sana, homa kali, na meza dawa mpaka najioverdose ili nipone, lakini hamna. Nikajaribu kuongea na mama mchungaji, nikamwambia mimi naumwa, naweza nikafunga asubuhi, jioni nikafungulia hata uji? Akasema sawa, unaweza jitahidi, ila muombe Mungu hiyo roho ikuachie. Wapendwa, kweli mimi nilianza kumuomba Mungu, nikaomba ile roho Mungu aiachie ile roho ya malazi. Kama ni mtego nimewekewa ili nisishinde, nataka nishinde. Mimi siku ya Ijumaa nakuja hapa nilikuwa bado naumwa.
Lakini cha ajabu nilivyofika hapa na tayari nishamuomba Mungu anipe nguvu, anipe ujasiri, anipe uvumilivu, anishibishe neno lake, anishibishe damu ya Yesu Kristo. Mimi sikuumwa tena, nimefunga hizo siku kweli, na nilikuwa sijasikia njaa wala tumbo langu hata kuuma. Namshukuru Mungu. Na jana mchana nikiwa nimelala pale, ndipo nilipoota usiku njozi imenitokea kwamba sasa maombi yako yanapokelewa. Namshukuru sana Mungu. Ila ninachoahidi baba mchungaji, katika pesa nilizokuwa nazitupa kule kwa waganga, kwa sababu niliweka nadhiri kwamba nitakapoponea ndipo nitakapotoa. Kuna kiasi cha pesa nahisi naweza nikakitaja, basi
Wataniteka, wataniteka.
kuna kiasi cha pesa, ni pesa ndefu kidogo, ambayo mimi nilisema nikipona nitaipeleka kwa mganga, lakini ninasema niko hapa madhabahuni, Mungu anijalie ndani ya miezi miwili mbele, nataka hiyo pesa nilete hapa madhabahuni.
Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Kuna siku ulisema uliona mtu mrefu, sijui, hebu maliza hapo kidogo.
Kuna siku,
Unayo mengi leo unasahau huyu mtu mrefu.
yani mambo ni mengi, mengine nimeona niache tu baba mtumishi.
Hebu sema hivyo.
Kuna siku ilitokea hii tabia ya kuwa nalala naota lile jini, naota yule mtu mrefu. Siku moja akanitokea live wapendwa, saa 7 za usiku. Nimebanwa haja ndogo kama kawaida, nyumba zetu hizi ambazo ukiwa una uwezo mdogo choo kipo nje kidogo. Nimetoka usiku, nimeenda bafuni, nimejisaidia, lakini cha ajabu natazama mbele, naona kuna mtu ni mrefu sana. Nikapikicha macho nikasema ni macho yangu ama, na sikupiga kelele. Yaani Mungu tu ndo nasema Mungu tu ndo alinisaidia. Nilipokiona kile kitu ni kirefu, kile kitu kikatitia kurudi chini. Ghafla kile kitu kikabadilika, akawa paka mweupe. Na huyo paka alivyotoka pale akatangulia mbele, mimi nikapata nyuma yake. Nikaangalia yule paka anaelekea wapi, lakini alipotelea ukumbini. Nikaingia ndani nikalala.
Basi inatosha.
Ila namshukuru sana Mungu.
Amen.
Mkiona naomba nalia ni kwa sababu nimepitia mengi wapendwa. Mimi hata biashara nilikuwa nikiuza, yaani kama nimejipaka mavi jamani, natembeza kikapu.
Amen.
Wateja nawaambia jamani, kesho mtaniungisha. Watu wanakuambia ukija tutakuungisha. Jamani, nilikuwa naambiwa na watu utaadhirika, lakini mimi leo niliyoko hapa mbele yenu nina biashara yangu, namshukuru Mungu, nimeajiri watu watano ambao katika watu watano, watatu nawalipa 10,000 kwa siku, wale wengine nawalipa 7,000 au 6,000.
Aha. Aha.
Na Mungu anapozidi kunijalia biashara yangu tangu nikanyage hapa, wapendwa, ninauza sana, simkufuru Mungu, yani nauza sana na ninapata sana.
Piga makofi wewe.
Kwa hiyo nawashauri mlioanza kuokoka kwa mara ya kwanza ambao hamjaanguka, jamani, simameni na Mungu.
Ikawe kwako ni kwa jina la Yesu.
Ukidondoka mpendwa, kurudi kuinuka ni gharama. Na mimi kilichoniinua ni zile njozi za kuniambia sali sana, bila hizo mimi sijui mpaka.